Na Geoffrey Wanyama Nakalila anayejitambulisha kama Nabii Yohana wa Tano anahojiwa na maafisa wa upelelezi wa jinai baada ya kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Bungoma. Kalila alikuwa ameagizwa na kamanda wa kaunti hiyo Francis Kooli kujisalimisha kwa polisi kujibu baadhi ya mashtaka ambayo yanamkabili baada ya kutiliwa shaka kwa kanisa lake la Muungano Church for All Nations lililoko eneo la Nandolia huko Kanduyi. Kooli anasema anaendelea kufanya msako wa makanisa ambayo hayajasajiliwa. Nakalila mwenye umri wa miaka 83, wanawake 42 na watoto 289.
Ni baadhi ya vitu tunataka tu kujua na utatuelezea vile iko ili tuweze pia kukuelewa huyu mzee wetu ana chakula gani anapika huku. Hii chakula anapakulia watu ni chakula sawasawa ama ina sumu, si ndio? Hatuwezi kuwa nakula wale wale wanakula na sisi hatukuli. Hii chakula ni aina gani?
Biblia ni mali ya Mungu. Mwanadamu hawezi kuandika vitendawili vya Mungu. Biblia ni kazi yake. Biblia ya kwanza Mungu alipea Musa. Generation ya pili Mungu alipea Mathayo. Ya kwanza ilitokea Sinai, Israeli. Yeye ilikuwa na Musa. Second generation ilitokea Roma, Vatican, yeye alipewa mzungu Mathayo. Mungu anaangalianga generation vile inaenda na anatoa amri zake. Sasa yenye niko nayo iko Kenya hapa ya vitabu 93.